Karibu Bongo Vibe. Hii ndiyo chaneli namba moja kwa ajili ya habari za mastaa wa movie, wasanii, breaking news za moto, gossip za kuaminika na orodha kali za top 10 ambazo huwezi kuzipata mahali popote pale. Tafadhali tunakuomba utumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu kila wakati ambapo tunakuwa tunaziachia. Bongo Vibe, we make you vibe. Moja ya taarifa ambayo naamini kabisa kwamba watu wengi lazima mapokeo yao yatakuwa tofauti kabisa ni kuhusiana na hii taarifa ya kurejea kwa huyu Matilda yule ambaye tunafahamu alikuwa amechukua nafasi baada ya huyu Matilda original kuweza kupata matatizo. Sasa nina taarifa yake hapa, mimi nataka nikupe. Naamini kabisa kwamba kila mmoja anaweza akareact tofauti tofauti kabisa, huku wengine wakiwa na wasiwasi kwamba huenda amekuja kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Matilda huyo original au ni vipi tena. Sasa kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kweli yote juu ya hii taarifa, lakini muhimu zaidi mimi nakuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu hapa ndo mahali pekee ambapo utapata taarifa zote juu ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea, na kama kutakuwa kuna mabadiliko au vipi, basi yote nitakwambia hapa. Sasa ili usiweze kukosa taarifa yoyote, hakikisha umeonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale video mpya itakapokuwa inakuja. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Wenzetu mwanzo mpaka mwisho upate ukweli wa hii taarifa. Sasa moja ya kitu ambacho naona kuna watu wameshaanza kushtuka mapema ni baada ya kusikia fununu na tetesi za kwamba kuna hatihati ya urejeo wa yule Matilda ambaye alikuwa amereplace nafasi ya yule Matilda original. Tunafahamu kipindi kile alikuja na akaact kwenye nafasi ya Matilda, lakini this time maswali ni mengi kwamba amekuja kuchukua nafasi ya nani, amekuja kuact kama nani na atacheza katika nafasi ipi? Hili ndio swali ambalo watu wengi wanajiuliza, ingawaje kuna wachache ambao mpaka sasa hivi mapokeo yao ni kama vile wanasema kwamba liwalo na liwe, kama ikitokea amekuja basi aje tu, kwa sababu yote kwa yote ni riziki ambayo kila mmoja anaitafuta. Lakini wengi wanajiuliza swali ambalo bila shaka mpaka sasa hivi majibu hawajaweza kupata. Ndio nikaona nije hapa at least naweza nikasema na nyinyi machache mawili, alafu mwisho wa siku ukanipa comment yako kwamba kwa upande wako wewe una maoni yapi. Sasa kama ambavyo tunafahamu nafasi aliyokuwa na fiti ni ile nafasi ya Matilda. Sasa unadhani kwamba na Matilda anaondoka au yupo alafu huyu ambaye anakuja kucheza nafasi tofauti? Na jibu la hili swali ni kwamba kwanza kabisa kuna asilimia chache na kuna asilimia nyingi. Asilimia nyingi zinaonyesha kwamba huyu akija kwenye movie ya Dunia anakuja kucheza pati tofauti na ile ambayo alikuwa anacheza mwanzo, ikiwa alikuwa amemreplace huyu Matilda original, kwa sababu wengi walikuwa wanaamini kwamba basi kama huyu anakuja huenda pengine Matilda original anaondoka, lakini hapana. Matilda original kwa sasa hivi kuondoka ni ngumu, yani kiufupi bado tuko naye sana tu, lakini atacheza nafasi ile aliyopo sasa hivi, na huyu mwingine anakuja kuchukua nafasi tofauti kabisa, lakini muda wake bado haujafika. Japo nimewapa alert ili muweze kufahamu mapema kwamba muda wowote unaweza ukashangaa kaingia, kutokana na kwamba kuna scene ambazo zinahitaji character mpya, na kwa muonekano wa yeye basi director ametokea kumkubali sana na anakuja kwenye Dunia. Sasa swali langu ni moja tu kwamba kwa jinsi ambavyo tumeweza kumuona kwenye episode kadhaa ambazo aliweza kuigiza wakati huu Matilda alikuwa anaumwa, yeye alikuwa amechukua nafasi, kwa jinsi unavyomuona, je, tutampokea kwa mikono miwili akija kwenye Dunia au ndio tutamkataa kama vile kipindi ambacho watu wengi walikuwa mkataa kipindi ambacho Matilda alikuwa anaumwa, yani wakawa hawataki, wanamtaka Matilda aweze kurudi original. Sasa wewe comment yako ni ipi? Utampokea au huwezi kumpokea? Basi tuambie kwenye comment section hapo chini hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe na upate kujua kabisa kwamba huyu asilimia nyingi zinaonyesha kwamba atakuja kuichukua nafasi nyingine, sio nafasi ambayo sasa hivi Matilda anaigiza. Sasa nimeona nikuletee hiyo hapo exclusive ili mwisho wa siku uweze kufahamu ukweli wote na ujue kabisa kwamba nini ambacho kinaenda kwa happen huko mbele. Lakini muhimu zaidi nina info nyingi sana za kukuletea hapa. Point ya msingi, hakikisha umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili umetisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video.